Itaisha njaa hii. Itaisha njaa hii.
Shindwa cha kusema kwa ajili ya chakula changu na watoto wangu, nipeleke wapi? Wajukuu zangu nipeleke wapi mimi? Nitakakopeleka hao watoto nitawapeleka wapi? Nipeleke wapi wajukuu zangu? Nipeleke wapi wanyanya zangu?
Dunia nzima ina njaa.
Tufanye nini na watoto?
Balali Mbeya sisi wenyewe kwa kweli.
Watasema nchi ya Tanzania inaharibu chakula. Watasema Tanzania yote inaharibu chakula.
Hawana huruma hawa watu. Hawana huruma na sisi kweli.
Tunasema njaa, wao wanakatia chini, watia chini.
Jamani, ni safi ambayo iliyokithiri.
Sisi hiki kipande tulipewa na waziri wa ardhi ambaye William Lukuvi wakati ule akafika kilimo akasaini, akasema mimi siwezi kutoa maelezo mpaka nifike kwenye tukio sehemu yenyewe ilipo. Akafika kwenye eneo letu hili, mnadai ekari ngapi? 67 ambazo ndio tunazidai. Akasema hii ni mali ya wananchi, mrudishiwe, kwa sababu kilimo imeshindwa kuwarudishia hicho kipande, na hicho kipande toka imeanza imeingia kilimo, imewakuta baba zetu. Sisi tumekulia pale na tunalinda hicho hicho kipande, tunangoja mpaka tumepata watoto, tumekuwa na wajukuu, sasa tumeshazeeka.
Kuwa tunalalamika malalamiko ya kwamba tunataka tujenge hapa, wakasema mfuate taratibu, tukafuatilia tukafuatilia mpaka kaja nani Lukuvi kuidhinisha kwamba ili ni eneo la wananchi waanze kujenga. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie ili tukae kwa amani maeneo yetu haya.
Sasa wananchi tumechoka, tunataka tuamue tuchukue jukumu lingine ambayo tunajua sisi wenyewe tujikomboe kwa kivipi. Kwa sababu tulitegemea tulivyolala watapiga simu kumwambia tulia. Siku hiyo ilikuwa ni tatizo Dar es Salaam. Lakini mpaka leo hii hatujapigiwa simu wala hatuambii chochote. Tunachochangaa wanampigia mmoja mmoja. Wewe ni nani? Tunaomba namba, sijui mtupe majina. Sisi majina hatutoi. Wanataka majina ya nini? Majina yetu hayatolewi kupelekwa popote. Tunataka tena tuende tunakojua sisi.
Hiyo tukuta haya mpaka mivurugu hizi ni kwa sababu ya jeshi iliyoingia kwenye eneo letu, iliyorejeshwa na waziri wa ardhi Lukuvi, pamoja kishiriki mkuu wa mkoa wakati wa urejeshaji huo, akiwepo mbunge wetu ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania. Niombe tu kwamba haya yote walishiki viongozi, hata meya wa jiji alikuwepo, mkurugenzi wa kilimo Yovyole alikuwepo na watendaji wake, mkurugenzi wa jiji hili la Mbeya alikuwepo na watendaji wake pamoja na diwani. Lakini haya yote yanatokea ni kwamba ni ucheleweshaji wa kamishina wetu. Aliambiwa na waziri kwamba arejeshe hati asarende kilimo.
Kitu kikubwa ambacho kinafanyika ni hao wameitwa kwa mkuu wa wilaya Jumanne. Kwa hiyo sijajua kama changamoto ni nini, maanake mpaka tuwasikilize. Kwa hiyo mimi nadhani Jumanne asubuhi wewe ukiwepo pale itakuwa vizuri sana. Kwa sababu ile si unajua walikujaga viongozi tofauti tofauti, kila mmoja akatoa tamko lake.